Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with too.
Ombe tu mtu yote ambaye anasikiliza radio sasa hivi ajue kwamba this is for you na I'm doing it for you. Sio kuna gharama, kuna mapesa, sio kuna nini, funga stage kali, light time ya kuja huku, lakini I'm doing this all because of you. Lakini pia ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana Sayona Twist na kuwasisitiza kama wewe ni mzaliwa wa kusini, namaanisha Lindi, Tandahimba, Mtwara, Songea, kwamba unapoenda dukani usijiulize mara nyingine unataka soda gani, nunua Sayona Twist kunywa, kwa sababu utakuwa umenisupport mimi, umsupport kijana wako Harmonize. Lakini pia hata wamiliki wakiona kabisa kwamba yes, Mtwara Sayona ndo hatari, so means kwamba ama tukio litakuwa ni mengi zaidi, tutapata nguvu zaidi. Mfano ni support yangu, mwisho wa siku akaja kuja Ibraah leo. Ibraah is the biggest star sasa hivi, na ngoma yake na scales nyingine anatoa kesho.
Sure.
Umeona bwana? Yeah, exclusive, kuna ngoma na scales anatoa kesho, lakini kuna ngoma zake nyingine hapana sema kibao siwezi kuwa mention.
Exclusive huyo.
Mimi kama kashapiga hatua, lakini hatua hizi zote zimetokana na support za watu ambao wako mtaani, ikiwemo wewe ambao unasikiliza radio sasa hivi. Support Konde Boy, support Konde Gang, support Sayona Twist. Mimi ni brand ambassador wa Sayona Twist. Na sikufichi, tukio hili lote lililotokea limesababishwa na Sayona Twist.
Twist.
So when you buy Sayona Twist, means kwamba unamsupport Konde Boy, unasupport muziki wa Tanzania, lakini pia unasupport muziki wa kusini, kwa sababu my dream ni kuona wasanii wengi kutoka kusini katika main industry.
Kusini wananyanyuka.
Yeah.
Na kuelewa mzee baba. Umetisha au kama umetekeleza kile ambacho umeahidi. Mara ya kwanza ilipangwa uje huko, au sio? Yakatokea yalitokea, kama tukafeli tukakwama, lakini umekuja kutekeleza kile ambacho ulikipanga kitokee. Unaweza kushare na sisi kama aina ya shida, kitu gani ambacho kilisababisha ile mara ya kwanza ifeli na tumekuja raundi?
No, okay, mimi sikutangaza kuja, lakini mtu anatakiwa aje ni Ibraah.
Ya, okay.
Anatakiwa Ibraah aje.
Kumbe ni vitu viwili tofauti.
Yeah, ilikuwa ni Chinga night. Chinga Chinga day.
Chinga Day.
Itakiwa Ibraah ndo aje, lakini bahati mbaya akapata dharura akaenda Ghana kushoot video na kuna msanii ambaye siwezi kumention. So ilitakiwa Ibraah aje na ratiba ya huyo msanii, kwa sababu ni msanii mkubwa of course, yupo katika industry miaka mingi kuliko Ibraah. Na ngoma ni kali, mimi na ndugu wangu huko ni nyumbani, tutaenda tu. Na kwanza katie chupa urudi. Umeona, so I apologize. Lakini nikasema sasa ni tukienda pale tuzungumze ndugu zetu Sayona, tusitake kupata kiingilio au pesa kwa mtu yoyote.
Sure.
Tufanye event ambayo mkoa mzima Mtwara utakusanyika na Ngwanda, sijaona, tuimbe mpaka tuchoke.
Mambo yanaenda.
Ukiangalia playlist yangu pale, mimi lineup yangu na ngoma 54.
Na nilikuwa nakuja huko wai 54 mzee baba, kama Mtwara unaipendelea hivi.
Hapa ni nyumbani bro, my heart and my soul. Yaani nataka kama kila mtu vina kwao of course.
Kila
Kama ukaita kwenu wakubali jingapi?
Story
Na kama ukaita kwenu au jingapi? That is
hapo tunawaacha hapo. Wengine watuelewe.
Kama kangwele wa mahali watu wako kwao. Kama muna kangwele hali watu ake kwenu.
Hapo tunawafukuza.
Ila kwenu.
Mzee baba, tunapiga mfumo upi? Tunatumia live band, playback au tunachanganya ili tuwashambulie vizuri?
Yeah, nitashangaa nitafanya na playback, lakini pia nitafanya na playback pia. So inategemea na vibe.
Okay.
Kwa sababu sometimes I want to take them to the club.
Yeah.
Sometimes I want to take them to the room and make them feel the emotion, make them feel like they're having something extra.
Sure.
Sometimes I want to take them to the street to inspire them, like ngoma kama Never Give Up, ngoma kama Tatizo. Sometimes I want to take them to school to show them, teach them how music is.
Okay.
Sometimes I want to take them to the street, namaanisha magoma kama Ushamba na vitu kama hivyo. So it's going to be a movie tonight.
Na kweli story kuhusiana na Mtwara Town, story kuhusiana na kila mtu wa kwao, kuna kitu kile ulipiga na ile ulitumia katika show yako moja ambayo ilifanyika Dar es Salaam pale Dar Live, au sio? Lakini mara hiyo alipokea vizuri, hasa sisi wakazi wa mikoa ya kusini tulijivunia sana. Tukasema kwa nini mzee asifanye ile, kwa nini kutaka kuimalizia ile pale ya ili kumuenzi pia hata na marehemu.
Kuna story kubwa sana behind that issue. Lakini ningependa tu kumake clear kilichofanyika ni kwamba mimi wakati naimba wimbo wa Tongolanga kwenye show yangu niliimba tu kama cover, kwa sababu masuala ya nyimbo hizi bros na kuna vitu vingi sana, kuna ma copyright, kuna vitu vingi sana wamiliki. Wewe sijui unaona kama ni mmiliki ni Tongolanga marehemu, kumbe sio yeye, labda alikuwa anaimba kwenye bendi huko, kuna watu wenye bendi ndio wanakuwa ni wamiliki. Kwa mfano mimi sio mbaya, unaweza kukuta wimbo wa let's say GMO au manager, kumbe mmiliki ni P-Funk.
Yeah.
Ni makubaliano yao, walikubaliana Umeona bana saini hapa poa, wewe ngoma hii nenda kapiga show hapo, kwa mimi producer nimetengeneza, basi mimi nitapata tu streams, nitakuwa nauza online fresh fresh, kwa usinilipe shilingi 10 poa. Kwa kila kitu kuna makubaliano yake. Kama ushawahi kusikia mwaka jana kulikuwa na mgogoro kati ya Professor J na P-Funk, kwa sababu P-Funk alikuwa ndio mwenye yes sir, yeah, so ni makubaliano.
Yeah. Kutumia ile instrument ambayo tumika kama soundtrack.
Kwa hiyo wakati nafanya kama cover just to appreciate kwamba mimi nimezaliwa kusini na mimi ni mtu wa huko, so nikaimba kama cover, kama watu wanavyoimba, kama wanavyoimba nyimbo zangu, unaonaga sehemu watu tofauti tofauti wanaimba ngoma vitu kama hivyo. Lakini nimeletea matatizo. Kuna baadhi ya mtu ambaye kwenye familia akanishtaki, akataka nimlipe, na tumemaliza hilo swala, haipita hata miezi miwili, exclusive nakwambia.
No. Yeah.
Tumemaliza, nikamaliza, nikamwambia no, mimi for business, kwa sababu ningefanya for business na maana ninge record nika kwenye YouTube channel yangu nikauza na vitu kama hivyo. Lakini niliimba kwa sababu ni Makonde, niliimba kama cover ku appreciate, lakini wakati pale unaimba na maana watu pasi wana record na wakachukua watu waka-upload huko, so wakafungua kesi akasema bwana, si watu wamesikika, si watu si 800,000, si hivi na hivi, so naomba nilipe.
You appreciate. Sure.
Wakati mezani nataka nilipe milioni 200. So mimi nikajaribu kumwelekeza kwa mambo, najaribu kumwelekeza mwisho wa siku, lakini tukamaliza kile tujamaliza kule, I pay for it, lipa.
Oh.
Nikamwambia sasa kama tatizo ni hela, basi kama kuna mambo unauza. Kwa hiyo sikae tunamsikiza watu wa Makonde. Hivi ni watu ambao watu wanazipenda, rudia tuziuze basi tupate hela. Kuliko kuniambia eti mimi niliimba tu kama fan. Sasa unakuwa kama unanikomoa. Umeona? Bana, kwa hiyo kwa kiukweli mimi nilikuwa namuishi. Na naamini kabisa Tongolanga mwenyewe magharibi yuko mzima.
Angeachia.
Angeniambia yes.
Yeah, sure.
Mimi naamini angekuwa ni furaha sana. Naamini kabisa kwamba okay, yeye yupo kake wapo. Naamini huko aliko. Hata kisikia kile kipande anakuwa na furaha sana. Kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu, ananifahamu pia.
Anakunjua tu.
Tulikuwa tunafahamiana kabla hajapata na mauti. Alikuwa anakaa Mbagala na mimi kipindi hicho nilikuwa naishi Mbagala. Tushakutana, lakini kipindi hicho kabla sijawa Harmonize. Umeona, so ananijua, so hata harakati zangu za muziki kabla naanza anaziona. So mimi naamini is so happy. Lakini ndio hivyo bwana, binadamu imekuwa hivyo.
Yeah.
Na siwezi kucomplain kwa sababu kwa mtazamo wao wamehisi kwamba ni haki yao na mimi nimewaibia. So I don't mind, yalopita yamepita.
Sure.
Lakini panapo majaliwa inshallah mimi nitatengeneza nyimbo za Kimakonde za kwangu mimi mwenyewe na zitahiti na nitaacha legacy kwa sababu mimi ni Makonde halisi.
Ili jamii ya kusini iendelee ku
Yes, lakini kwa nyimbo za Tongolanga sitaweza kuzifanya kwa sababu zitaniletea matatizo.
I got you.
Zishaniletea tayari.
I got you mzee baba. Kwa kumalizia tunazungumzia kuhusiana na show na vitu kaa hizo, au sio? Hebu tuzungumzie kitu bwana na maraia. Hii Safari Radio inasikika kusini mzima, sehemu zote ambazo umeenda. Hebu niambie kitu kuhusiana na mchongo, the way vile uta happen over there.
Kikweli kama ilivyosema kwenye mchopa hapa, mageti sasa hivi yako wazi na stage pamoja na sound ishafungwa tangu juzi. Yaani hamna mambo ya sema mambo sio unaunganisha speaker, no, hapana. Umeona? So sound ya asubuhi ilikuwa na unyunyunyu kidogo. Mimi kata sasa tuko vizuri.
Ule umekataje ule fundi?
Mvua ni baraka. Nilikuwa naongea na mzee kwa sababu nilipofika, kwa bahati nzuri nilipata nafasi ya kwenda kumsindikiza na kuonana na bibi mkubwa wake. So maeneo ya Lukokoda huko, Shitoli, Mauta, tumekuta kuna ukame, yani maji yanauzwa dumu yanauzwa sio 500, dumu moja 500. Ina maana mvua imenyesha. Yani watu wameshuka kama tumekuja na neema yani mvua imenyesha. Kwa hiyo we can't complain. It's God's plan.
Yeah, sure.
Imeleta mvua imenyesha, na bana vijana wangu wanataka kufanya balaa, muda huu umekata. Tukimaliza balaa kesho itaendelea, you never know. Lakini yote ni kheri Mwenyezi Mungu, hamna chochote, hamna mambo ya benchi.
Ya kuna.
Mimi siamini kwenye hivyo vitu. Mimi nilifanya kazi, nikwambia kitu. Ikiwa mimi nimetoka Dar es Salaam, nikaenda mpaka Masasi kuzindua pale machupa ya Sayona. Nikatoka Masasi nikaenda Newala, Mahuta. Kutoka Mahuta nikaja mpaka Tandahimba, kufika Mtwara pa usiku, nimechoka. Alafu nimeamka saa 11 alfajiri na rekodi nyimbo. Yaani nimetoka kurekodi nikaja hapa kwenye interview. Mbona kama nimetoka kama dakika 5 nilikuwa nimerekodi.
Yeah.
Means kwamba huwezi kunifanisha na mtu ambaye amelala hapo anaamka saa 6 alafu ana chat yuko Instagram yani, alafu
Afu na chati. Afu anataka atoe saa.
sema. Kwa mimi naamini hard work. Ukifanya kazi utafanikiwa, achana mambo kwa miungu ya uchawi.
Sure.
Mimi niamke saa 10 nirekodi nyimbo tatu. Alafu wewe amka saa 8, saa 9 wewe kwa mlango karoga, unaona utafanikiwa.
No, sana. Okay, turudi kwenye pointi yetu mara hiyo, ambie kitu kuhusiana na kipande kile pale.
Yeah, man. Me, I'm so excited. Yani, kikweli, I cannot even explain, man, because wherever you go, hamna place ambayo unasikia raha kuperform. Hamna place ambayo unasikia raha kuperform kwenye hii dunia kama Nangwanda sijaona Mtwara, kwa sababu that's my hood. Yani nikienda perform pale naona wale, sioni watu baki, naona wote ndugu zangu, watu wa kike, wote dada zangu, unaona kabisa yes, that's my sisters, my brothers. Yani I feel so happy kuperform hapo kwa sababu That's where it came from, my brother.
Sure.
So yani siwezi kuzungumza sana.
Marehemu ndugu yetu pale, au si?
Yeah.
Bana, imeisha. Nashukuru sana kwa time yenu wazee. Karibuni sana sana.
One love.